Yes.
Singeli.
Yes.
Ni kwa mara kwanza unafanya singeli?
Yani mara ya kwanza.
Sasa Hamisa na singeli ndo hapo sasa. Ndo mtu anapata picha, ndo mtu anawaza kwamba itakuwaje, maana unapofika muda wa singeli huwaga inakuwaga ni eka eka pale kwenye stage, unajua?
Wanalihitaji vumbi wanalizidi vibe.
Yaani lazima vumbi kama lote,
Vijora fulani hivi.
Usijali.
vijole na vitu vingine kama hivyo.
Niko vizuri, niko poa.
Kwa nini umeamua
Asikuchukulie poa.
Usinichukulie poa. Hii barakoa isikuchanganye.
barakoa isichanganye? Sio barakoa tu, na muonekano na kila kitu. Yaani unawaza kabisa singeli kwa Hamisa, yaani nakuwazia kwamba yani nakuona unacheza mpaka chini mpaka chini, amsheni amka.
Niko vizuri. Si video inatoka utaona, nitakuonesha humu ndani kabla sijaondoka.
We. Kwa nini umeamua kufanya singeli?
Kwa sababu kama ndo ladha ya tuseme ya Tanzania. Unajua kuna nyimbo nyingi, lakini naamini kwamba kuna sauti nyingi, lakini naamini kabisa kwamba yani mtu akisikia singeli anasema kabisa yani hii this is a sound from Tanzania. Kwa hiyo yeah, na pia kwa sababu hii nyimbo ni remix. Yes, hii nyimbo ni remix, ni nyimbo ambayo nilisikia.
Ah, ni remix sio?
Sorry, pole.
Asante, pole sana.
Nilisikia nikaipenda sana, nikamtafuta tukafanya. Yes.
Aliyeimba ni nani?
Aloimba anaitwa Seneta Kilaka. Niko naye humu ndani yupo. Yes.
Seneta yule pale tuko naye.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo wewe uliusikia tu mwenyewe katika kusikiliza.
Yes, niliusikia kuna rafiki yangu anaitwa Khailat, yuko nafikiria kama yuko Oman, aliposti video ya mtu anauimba. Yes. Ndo nikasikia hapo, nikapenda maneno yake yako very catchy.
Ukaupenda.
Kwa hiyo yeah.
Ukamtafuta huyo.
Nikamdm ya nikatafuta, nasema itakuwa hivyo Instagram, nikaingia YouTube, nikaupata, nikaenda Instagram, nikamsearch, nikamwona, nikamdm, nilipomdm pale pale akarespond. Yeah.
Hapo hapo tutakaa sana tukiongea na yeye mwenyewe sasa.
Maana ana mengi.
Baada ya kupokea DM.
Baada ya kupokea DM, baada ya kutafutwa na nini nani nini kilitokea.
He,
Lazima atajibu, lazima atajibu.
ana mengi sana.
Yaani ndo zile naona alipofika alifunga zile break za Scooby-Doo zile. Maana baada ya kupata taarifa ile kutokea, unazijua break za Tom and Jerry.
Huyu ndio mwenyewe au fake huyu?
Naona ndo alizozifunga. Kwa hiyo ukamuomba kufanya remix.
Yeah, nikamwambia wimbo wako ni mkali na ningependa kushirikiana. Na sikuongea vingi sana kwa sababu niliomba tu namba yake, nikampa meneja wangu, meneja wangu ndo akamtafuta. Yeah, baada hapo tukakutana studio. Yes.
Mkakutana studio. Na ni mara kwanza unafanya singeli na umefanya kazi za kawaida na umeshashirikiana na wasanii tofauti tofauti vile vile tumeona.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Kwa mfano kama leo burudani ya kwanza tulianza na wimbo wako uliofanya na Whozu, lakini vile
Yeah, sema.
umeona utofauti gani baada ya kushirikiana na msanii wa singeli ukitofautisha na hizi kazi nyingine? Na pia ikiwa ni kwa mara ya kwanza unafanya singeli.
Kwanza kuimba singeli nafikiria na kuimba nyimbo za kawaida kidogo ni tofauti. Huku kunakuwa kama unatumia nguvu zaidi.
Kwenye singeli.
Yes, kuliko huku kwingine. Yeah, lakini unapofanya kazi na watu ambao wanakupa support, wanafanya kazi yako iwe rahisi, inakuwa kuna uafadhali. Yeah.
Kuna ugumu wote uliupata? Yaani sehemu gani wakati uko studio?
Kuna sehemu nilipata ugumu kidogo.
Naona msanii amecheka.
Kuna kipande kinasema siku hizi wawili wawili cha peke yako kaburi dada unaogopa.
Haraka haraka.
Nilikuwa nashindwa kutamka.
Yaani kwa haraka haraka kwenye kuimba ile faster faster.
Kwa haraka haraka sasa kwa kuimba, Nikawa
Siku hizi wawili wawili.
Cha peke yako kaburi.
cha peke yako kaburi dada unaogopa.
Habari ndio hiyo.
Hamisa, Husna hapa alikuwa anakuuliza umefanya kazi na Whozu, ushafanya kazi na umefanya kazi na Dogo, eh? Kwa namna moja au nyingine.
Kwa nini unamuita dogo? Nataka tujue msanii jina yake nini?
Senator.
Senator.
Senator ni mdogo wangu, Senator.
Senator. Senator.
Unajua kaka wadogo.
Lakini kiukweli, lakini japo unapofanya kazi na Hamisa, of course una ukubwa fulani, unawatoa, yani ni opportunity na wao kujulikana zaidi. Tumeona Whozu umemtoa akawa mkubwa zaidi, umefanya naye Sesema na kweli ameweza kuhit, amepata opportunity nyingi, na sasa hivi huyu dogo
Mwijaku hapo kidogo
Kuhusu
Senator, ngoja
tukae.
Whozu hapana.
nimalize basi.
Hapo kidogo
Hapo tutakaa.
Kuhusu Whozu hapana.
tukae.
Kwenye tutakaa.
Basi nisikilizeni basi.
Tutakaa.
Basi
Futa kauli.
Whozu ni
basi haya,
Tunakuuliza.
futa kwanza kabla ya kuendelea.
Futa kauli. Futa kauli.
sawa, nisikilizeni basi na nyinyi, muda wenu utakuja.
Futa kauli kwanza.
Muda wenu utakuja.
Hapana, futa kauli.
Sasa hivi naona unafanya kazi na Senator, naye unafanya naye kazi. Kwanza mwenyewe is proud kuona umempa nafasi ya kufanya kazi.
Baadaye wasanii wanafanya kazi kupitia, wanafanya vizuri sana, ila baadaye huwa wanakuja kugeuka, wanaongea vitu vibaya kuhusu wewe. Umejipangaje? Itakuwa huu ndio mwisho au sasa hivi kuna mikataba fulani unaingia nayo kabla hujafanya nayo collab?
Kwanza kabisa mkataba ambao utaingia na msanii ambao utakayefanya naye kazi na maisha binafsi ambayo yatakuja kutokea baadaye havihusiani.
Mm.
Yaani sasa mimi naweza nikafanya kazi na wewe hapa leo hii tukawa very professional, lakini maisha ya after utakapoenda kuniongelea huko mbele ya safari haihusiani na ile kazi ambayo
Mm.
Umefanya.
ilifanyika.
Mm.
Yeah, kwa hiyo business, you do not mix business na personal issues kabisa kabisa. And yeah, na
Na mtu akikuongelea vibaya baadaye sasa mtu afanya naye kazi.
Kwa nini usiulize swali unaolikusudia Mwijaku? Twende straight.
Nakuja huko huko.
Kwani nani alimwongelea vibaya?
Kwa sababu mfano kama alifanya collab na Whozu, Sesema.
Uwezo alimwongelea vibaya Hamisa.
Sesema ikawa nyimbo kubwa sana. Video kali, nyimbo kali, ikawa imeenda sana viral kikweli. Mimi napenda kuvuka boda, naiona nje imefanya vibaya. Lakini baadaye huyo kijana alifanya naye kazi, alifanya kama media tour vile, kuongea vitu ambavyo sio vizuri kwako, kwa sababu ukiangalia mmefanya kazi pamoja, lakini akaviongelea vitu sio kwako ambavyo vinakuchafua kama mama. Kwako ulipokeaje na ulichukua maamuzi gani?
Kwanza kabisa character ya mtu ama tabia ya mtu ni ya kwake yeye mwenyewe binafsi. Ni ugumu, yani ni ngumu sana mimi kuja kuexplain kitu kuhusu wewe wakati wewe ndio umekifanya.
Mm.
Ni sawasawa utoke hapo mnase mtu kofi alafu nije kuulizwa mimi kwa nini kaka yako amemnasa mtu kofi.
Mm.
It's very hard kwa mimi kuelezea. Kwa hiyo sijui kitu gani kilimpeleka afanye hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye ni kama mdogo wangu, ni mtu ambaye nafahamiana naye, ni mtu ambaye anajua anaweza kunipata wapi, ofisini pangu, namba yangu ya simu, watu wangu wa karibu, ni mtu ambaye nafahamiana naye.
Mm.
Kwa hiyo sikuwahi, yani hakuwahi kunitafuta, yani na sikuwahi pia kumtafuta, kwa sababu ni kitu ambacho alikifanya mara ya kwanza, mara ya pili, tukazungumza, tukapatana kabisa, akaendelea tena kukifanya. Kwa hiyo mimi huwaga sinaga cha kufanya mtu akiamua kubadilika yeye mwenyewe na kunifanyia chochote cha kunikera. So huwaga ninatoka. Mimi ni mtu ambaye sipendi zongo, sipendi zohari, sipendi kurushiana rushiana maneno, kwa sababu sio lifestyle yangu, sio nilivyo.
Mm.
Kwa hiyo huwaga mtu tu hata akiongea huwaga tu lazima nijitoe. Kama kuna urafiki, kuna ukaribu, nitatoka, kwa sababu inakuwa tena hiyo environment sio nzuri kwangu.
Mm.
Yes, na ni ngumu sana kuanza sasa kurumbana. Mimi sio mtu wa kurumbana, ndio maana hata mara nyingi vitu vinatokea hata kwenye mitandao huwezi kunikuta nimejibu.
Okay.
Yes, kwa sababu unaona kwamba mimi najijua na wewe umeamua hivyo, umeamua la kwako wewe.
Mm.
Umefanya mara ya kwanza, mara ya pili, na una watu ambao wanakuzunguka, ukafanya tena mara nne sijui. Kwa hiyo that's you. Yaani wewe ndio ulivyo, ndio wewe ulivyo.
Hauwezi ukambadilisha.
Ni wewe mwenyewe, siwezi kukubadilisha, siwezi kukuingilia hata kama uniongelea nini.
Sawa. Sasa